Asifiwe. Majeshi, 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 majeshi. Amen. Leo ni siku yetu ya tatu ya mkutano. Funika macho tuombe na tupate kusikiliza maneno ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, tunalitukuza, tunaliinua jina lako, maana peke yako unastahili kuinuliwa, peke yako unastahili kutukuzwa. Duniani hakuna aliye kama wewe. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Bwana wa mabwana. Jioni ya leo tunakuinulia sifa za mioyo yetu, tunasimama mbele zako Bwana tukikutukuza na kukuinua, maana peke yako unastahili heshima, peke yako unastahili kutukuzwa. Asante Bwana kwa neema yako, asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja aliyekusanyika mahali hapa. E Bwana, na kila nafsi iliyoko mahali hapa na popote pale sauti hii inaposikika, nguvu yako Bwana, uweza wako Bwana ukaonekane katika jina la Yesu. Maana injili ni nguvu, ni uweza uletao wokovu na neema ambayo imefunuliwa kwa ajili ya watu wa Turiani katika jina la Yesu. Neema yako Bwana ikaonekane na kudhihirika. E Bwana, ukaokoe walio wagonjwa, ukawaponye, na kila mwenye matatizo e Bwana akakutane na jibu na hitaji la moyo wake katika jina la Yesu. Mtumishi wako tunamweka mbele zako e Bwana, neema yako iwe pamoja na yeye, mtie nguvu na uweza wa kusema neno lako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninaomba na kutumaini, maana peke yako unastahili heshima. Amen. Mission unaopatikana katika waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 18 na 19. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 18 na wa 19. Maneno ya Bwana anasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na waa, asiye na ila, yaani ya Kristo. Somo la leo linapatikana katika kitabu cha Luka, Injili ya Luka sura ile ya 5 mstari wa 4 hata ule wa 9. Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa 4 hata wa 9. Natangulia kusoma kwa jina la Bwana. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu. Narudia, Simoni, mstari wa 4. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nisikie sauti za watu ambao wanataka
kumjua huyu Yesu ambaye tumekuja kumtangaza mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu, ni siku ya tatu tena. Mungu ametupa nafasi, Mungu ametupa kibali. Wewe ambaye umefika mahali hapa, nataka nikwambie kwamba hujafika mahali hapa kwa bahati mbaya, bali lipo kusudi la Mungu ambalo limekufanya wewe umekuja mahali hapa. Bali lipo kusudi la Mungu lililokuleta katika hivi viwanja. Nataka nikuhakikishie kwamba wewe hujaja bure mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu.
Yesu asifiwe sana. Nataka niwatambulishe majeshi ya Bwana walioko mahali hapa. Ninajua tuko hapa kwa siku 8 na leo ni siku ya tatu. Tunatumai ya kuwa bado mnatujua vizuri, lakini nataka tupate salamu moja ya majeshi ya Bwana. Majeshi, majeshi,
Majeshi ya Bwana.
Majeshi, majeshi. Nataka nisikie na sauti za wanakwilikwiji wakisema majeshi ya Bwana.
Majeshi ya Bwana.
Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana. Ni siku hii ya tatu. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu amekuandalia siku ya leo.
Kabisa.
Nataka nikuhakikishia kuwa wewe uliofika siku ya leo, kuna jambo lako ambalo Bwana anahitaji kukukutanisha nalo. Kuna jambo lako ambalo Bwana amekuandalia mahali hapa. Kwa hiyo kaa tayari, andaa moyo wako kupokea kile ambacho Bwana amekuletea siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yaweza kuwa siku ya kwanza ulikuwa bado unashangaa. Yaweza kuwa siku ya pili jana ulikuwa bado unashangaa. Hata hii siku ya tatu inaweza kuwa bado unashangaa. Lakini nataka nikwambie pendwa, usishangae kwa sababu Bwana yuko mahali hapa, anahitaji kukusaidia katika shida zako. Bwana yuko mahali hapa, anahitaji kukuponya hiyo sehemu ambayo umeteseka kwa muda mrefu. Ni Bwana peke yake ndiye anaweza kufanya. Huyu Bwana ni nani? Ni Yesu Kristo ambaye tunatangaza habari zake. Kuanzia juzi tunatangaza habari zake, hata jana tumetangaza habari zake, hata leo tunatangaza habari zake. Ni Yesu Kristo peke yake, mwana wa Mungu, mnasiri wa Bwana, mfalme wa wafalme, simba wa kabila la Yuda, ambaye kwa huyo tunapata uzima, ambaye kwa huyo tunapata kuishi, ambaye kwa huyo tunapokea neema, ambaye kwa huyo tuna amani ya maisha, ambaye kwa huyo tuna tabasamu, ambaye kwa huyo tuna furaha ndani yake, ambaye kwa huyo hakuna kitu kitakachotugarikisha. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Yesu ambaye tunamtangaza habari zake. Yesu ambaye alikufa pale msalabani, alizaliwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mnaziri wa Bwana. Nataka nikutangazia hata leo, ukiwa mnaziri wa Bwana utazaa watoto ambao watakuwa wamebarikiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Huyu mtoto alivyozaliwa, alizaliwa katika hali ya umaskini, alizaliwa katika hori la ng'ombe, kiasi kwamba hata leo hii watoto wetu wanazaliwa kwenye vitanda vizuri, lakini huyu Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, majani kwenye majani. Yesu akazaliwa. Alivyozaliwa Yesu alihitaji sisi kutukomboa, alileta huo upendo kwa Bwana. Bwana alihitaji kulisirisha pendo lake, Bwana alihitaji kuisirisha ile neema kwa watu wake, maana Bwana ametupenda, maana Bwana ametupenda, ndio maana akamtuma hata Yesu Kristo. Nataka nikutangazie na wewe mwana Kwilikwiji leo hii ya kwamba Yesu amekupenda, ndio maana ametutuma tukuletee hizi habari njema. Yesu amekupenda, ndio maana anasema tuzilete hizi habari njema kwako, maana anahitaji kukutoa mahali hapo ulipo, maana anahitaji kukuponya katika shida uliyo nayo, maana anahitaji kukuondoa katika mateso uliyo nayo. Maandiko yanasema ya kuwa tufahamu tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Nataka nikwambie leo, Yesu anakukomboa si kwa vitu viharibikavyo. Hakuna gharama yoyote utakayoilipa kwa Bwana, hakuna gharama yoyote utakayoitoa kwa Bwana. Ni wewe tu kuamua moyoni mwako, ni wewe tu kuamua moyoni mwako. Ukisema ninamtaka huyu Bwana, naye Bwana atakuponya, naye Bwana atakupa uzima, naye Bwana atakupa amani, naye Bwana atakupa furaha katika shida zako ulizopitia, katika mateso ambayo umekuwa nayo ya muda mrefu. Ukimkubali tu Bwana, Bwana atakupa amani. Ukimkubali Bwana, Bwana atakupa furaha. Ukimkubali Bwana atakupa watoto wazuri. Ukimkubali Bwana atakupa mume mzuri. Ukimkubali Bwana atakupa mke mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni Yesu ambaye tumetangaza habari zake, maana ametupenda. Kwa maana ametupenda, ndio maana akasema, naomba muwapelekee wanakwilikwiji neno, kwa sababu nina kiu nao, kwa sababu bado nina mipango na maisha yao, kwa sababu bado ninahitaji wakae kwangu, kwa sababu bado ninahitaji niwape furaha, kwa sababu ninahitaji niwape amani. Ndio maana akatutuma tufike mahali hapa, na sisi tumefika, tunakuletea hizi habari njema za Bwana. Wewe ambaye uko tayari kusikia, hii ni habari njema ya Bwana, maana Bwana ana shida na wewe, maana Bwana ana kiu na wewe, maana Bwana ana haja na moyo wako. Hataki siku moja ukaangamia. Atakapokuja, tutakapokuwa tunamlaki kule mawinguni, tunatarajia twende wote pamoja. Ndio maana hii habari ya Injili imeenea hata mahali hapa. Sikiliza, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wakati Yesu amezaliwa, wakati ameanza huduma yake, siku moja alikuwa anapita pita, akapita katika ziwa la Genesareti, akakutana na mtu mmoja anaitwa Simoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi majeshi ya Bwana, wakati tunazunguka zunguka Turiani, tukapita hata wilaya ya Mvomero, tukapita vijiji vingine, tukasema tumefika hapa Kwilikwiji kwa sababu Bwana ana haja na nyinyi, kwa sababu Bwana ana kiu na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sikia, wakati amemkuta pale Simioni katika zile ziwa, akaanza kuhubiri Bwana, akaanza kusema habari za mbinguni, akaanza kuwaelezea watu uzuri wa Bwana.
Ndio.
Wakati anaelezea watu uzuri wa Bwana, palikuwepo na huyo Simoni.
Ndio.
Simoni akawa na tafakari usiku mzima, amevua samaki hakupata chochote.
Ndio.
Maandiko yanasema ya kuwa alivyokuwa anavua usiku mzima hakupata kitu, hakupata kitu. Sikiliza nikwambie, Yesu alivyokuwa anahubiri zile habari njema, alivyomaliza kuhubiri habari njema, akamwambia Simoni, naomba utweke mpaka kilindini ukavue samaki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie, huyu Simoni alikuwa ni binadamu kama sisi watu wa Kwilikwiji. Kuvua kwake samaki alikuwa anahitaji kuwasaidia watoto wake. Inaweza kuwa pengine hata mke wake alikuwa ni mgonjwa, anatafuta ni kwa namna gani ninaweza nikamsaidia mke wangu amke pale kitandani. Inaweza kuwa hata pengine watoto wake walikuwa wamefukuzwa shuleni kwa sababu walikuwa hawana mavazi ya shule. Huyu Simoni akasema, ninawezaje sasa kurejesha amani ya watoto wangu? Ngoja niende nikafanye kazi, ngoja niende nikapige kazi ili nipate hata pesa niwanunulie watoto wangu mavazi ya shule ili wapate kwenda shule. Sikiliza, hata wewe mwana Kwilikwiji leo inaweza kuwa unalima mashambani, unateseka usiku na mchana, unafanya kazi ngumu ili uweze kulisha familia yako, ili uweze kuwapa watoto wako furaha, ili uweze kuwapa hata kumpa hata mke wako furaha. Inaweza kuwa hata uweze kumpa mume wako furaha. Unakaa unateseka, unafanya kazi ngumu ili mradi tu uweze kupata chochote kitu kwa ajili ya familia yako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Huyu alikuwa ni Simoni. Simoni anawaza, amezisikia habari za Bwana. Wakati amezisikia habari za Bwana, anawaza moyoni mwake, pengine hata Yesu alivyokuwa anahubiri, mawazo yake yalikuwa hayapo kwenye neno la Mungu. Yaweza kuwa hata mawazo yake hayakuwepo pale ambapo Yesu anahubiri. Alikuwa anawaza, nimefanya kazi usiku mzima, nimetenda kazi usiku mzima, sijapata chochote. Je, familia yangu ninaisaidiaje? Je, familia yangu inaishije? Lakini Yesu akamwambia, tweka mpaka kilindini ukavue samaki.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hata wewe inaweza kuwa ya kuwa kwa sababu ya taabu unazopitia. Yesu akiwa ndani yetu tuna uzima siku zote. Yesu akiwa ndani yetu tuna amani hata juu ya familia zetu. Inaweza kuwa kuna mwingine familia yake haina amani, ameteseka kuitafuta amani ya familia, ameita washauri, wamekaa wameshauriwa, wazee wamekaa wakiwashauri, lakini hakuna amani iliyopatikana. Amekuwa akilia kwa muda mrefu, hapatani na watoto wake, hapatani na mume wake, hapatani na mama yake, hapatani na familia yake. Amekutwa wakati mwingine ametengwa, anaililia amani ameikosa, ametafuta kwa muda mrefu amani amekosa. Lakini nataka nikuhakikishia kwamba hiyo amani inapatikana kwa Bwana. Hiyo amani iko kwa Bwana. Bwana ataleta upatanisho juu ya watoto wako. Bwana ataleta upatanisho juu ya familia yako. Bwana ataleta upatanisho juu ya ndoa yako. Inaweza kuwa ndoa imekutesa, imekutesa kwa muda mrefu, mpaka wakati mwingine unajutia ukasema ya kwamba kwa nini mimi niliolewa, au kwa nini mimi nilioa huyu mwanamke, amenitesa kwa kipindi kirefu. Umekosa amani ndani ya moyo, unajikuta umejenga chuki kubwa, chuki imeingia ndani yako. Wakati mwingine unatembea hata usijue kwamba unakutana na watu, hata kusalimia kwako ni ngumu. Lakini nataka nikwambie kwamba Bwana atakupa amani, tena amani iliyo ya kweli na amani iliyo thabiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amua jambo moja, kama jinsi ambavyo Simoni alivyoamua ya kwamba Kwa neno lako nitashusha nyavu. Alivyozishusha zile nyavu, aliona mambo makubwa. Nataka nikwambie ya kwamba na wewe leo hii amua tu kumpa Yesu maisha ya kwako.
Amen.
Ukimpa Yesu maisha ya kwako, utaona mambo yatakavyokuwa juu yako.
Eh.
Utaona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu atayasaidia maisha ya kwako. Utaona Roho Mtakatifu ambavyo atakupa tumaini jipya katika maisha ya kwako. Utaona ambavyo Roho Mtakatifu atakupa furaha juu ya maisha ya kwako. Jambo moja ambalo unatakiwa kulifanya ni kumpa Bwana maisha ya kwako.
Amen.
Kijana, yaweza kuwa unajiuliza ni kwa namna gani ambavyo ninaweza nikapata huu wokovu, maana vitu ninavyovifanya havimpendezi Bwana. Sikia, amua tu ndani ya moyo wako, jenga imani kwa huyu Yesu, ukaamini kama jinsi ambavyo Simoni aliamini. Alivyoamini akashusha zile nyavu, alipata samaki wengi sana mpaka akaita na ndugu zake.
Ndio.
Nataka nikwambie kwamba leo hii ukiamua kumpa Yesu maisha kwako, hautateswa na mapepo mpaka utaamua kuwaita na ndugu zako waje washangae ile miujiza ambayo Bwana amekutendea, waje waone ile miujiza ambayo Bwana ametenda juu ya maisha kwako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Jambo moja ambalo unatakiwa kulifanya kwa Bwana hata leo hii ni kuamua kumpa Yesu maisha kwako.
Ndio. Aha. Ndio.
Ukimpa Yesu maisha kwako, Yesu atakusaidia katika zile shida ulizokuwa unapitia, katika zile shida ambazo zimekuwa zikikutesa kwa kipindi kirefu.
Ndio.
Nataka nikwambie kwamba ukimpa Bwana maisha kwako, Bwana atakupa tumaini jipya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simoni alivyoona ile miujiza mikubwa ambayo Bwana ameitenda, Simoni alivyoitazama ile miujiza ambayo Bwana ameitenda, amefanya kazi usiku kucha, usiku ambapo samaki wanatoka, hakupata kitu chochote, lakini mchana wa jua kali, mchana wa jua kali, Simoni anarejeshewa tumaini na Bwana. Mchana wa jua kali, Simoni anarejeshewa tumaini na Bwana. Akashangaa yale mambo ambayo Bwana ameyatenda, akashangaa vile vitu ambavyo Bwana amevitenda. Nataka nikwambia kwamba maandiko yanasema ya kwamba Simoni alivyoona hivyo akashangaa moyoni mwake, akashangaa moyoni mwake, akajikuta anaanza kuhuzunika, akajikuta anaanza kuhuzunika kwa yale matendo ambayo Bwana amefanya juu yake, kwa yale matendo ambayo Mungu amemtendea.
Ndio.
Akakimbia mbele za Bwana, akapiga na magoti, akamwambia Bwana, mimi sistahili kabisa, sistahili kabisa kabisa, ninaomba utoke, ninaomba utoke, mimi ni mwenye dhambi. Sikia nikwambie, naweza kuwa na wewe huko mahali hapa, kwa kadiri ambavyo umezitenda hizo dhambi, umehuzunika, umelia kwa muda mrefu, lakini Yesu amekuja leo. Cha msingi unachotakiwa kukifanya ni kukimbilia magotini pa Bwana, maana iko neema ya Bwana, maana iko neema ya Bwana ambayo itakupa tumaini jipya juu ya maisha kwako, ambayo itakupa tumaini jipya juu ya maisha kwako.
Amen.
Umeishi maisha ya kuteseka kwa muda mrefu sana, umeishi maisha ya taabu kwa muda mrefu sana, umeishi maisha ya shida kwa muda mrefu sana. Yaweza kuwa umejihangaikia mwenyewe, wakati mwingine umekata hata tamaa, wakati mwingine umekosa hata tumaini, lakini tumaini lipo leo. Yesu yuko mahali hapa, anahitaji kuachilia ukombozi juu yako, anahitaji kukupa tumaini jipya, anahitaji kukupa tumaini jipya. Naomba usimame hapo ulipo, simama, simama, simama hapo ulipo, maana neema ya Bwana iko mahali hapa, neema ya Bwana iko mahali hapa. Bwana amesikia, Bwana amesikia kile kilio ambacho umekuwa ukilia kwa muda mrefu. Bwana amesikia zile shida ulizopitia kwa muda mrefu. Uamuzi ni mmoja tu, unatakiwa kufanya uamuzi ni mmoja tu. Hakika nataka nikwambie, si Simoni asingeamua moyoni mwake kurudisha zile nyavu zake, kurudisha zile nyavu zake kilindini, hakika wale samaki asingewapata. Pengine hata familia yake ingeteseka, pengine hata familia yake ingeangamia, kwa sababu amekosa kitu, amekosa ile riziki aliyokuwa anaitafuta kwa Bwana. Lakini kwa sababu Bwana yuko mahali hapa leo, anahitaji kukupa tumaini jipya, anahitaji kuajilia uzima wa kwako. Kuna nafsi ya mtu mmoja ambaye nasema naye, naomba wote tusogee, sogea tu mahali hapa. Yaweza kuwa uko mbali, lakini unatamani kuipokea hii neema ya Bwana ambayo imekuja leo. Nataka nikwambie mpenzi wa Bwana, sogea tu mahali hapa, kwa sababu Mungu anakwenda kutenda jambo jipya ndani yako, kwa sababu Bwana anakwenda kukupa tumaini jipya juu ya maisha ya kwako. Hakuna namna ambavyo unaweza kaishi ukatafuta amani yako mwenyewe pasipo huyu Yesu. Yaweza kuwa unaweza ukawa unaishi, unahangaika, unateseka, maisha yako yamekuwa hayaeleweki eleweki, lakini nataka nikwambia kwamba yuko Bwana ambaye atakwenda kukupa tumaini jipya. Natamani watu wote tulioko huko, natamani hata nyinyi wote mlioko huko juu, iko neema ya Bwana, iko neema ya Bwana, usije ukapuuza. Huu ni ujumbe wa Bwana umekuja kwako katika majira haya na masaa haya. Ni wakati wa kuinuliwa kwako. Yaweza kuwa hata watoto wako wameonewa na ibilisi, ni wakati wa kuinuliwa sasa, kwa sababu neema ya Bwana itakusaidia, kwa sababu neema ya Bwana itakusaidia. Natamani hata nyinyi mliokaa hapo ndani wote mje mahali hapa. Iko nguvu ya Bwana ambayo itawasaidia, ipo nguvu ya Bwana ambayo inahitaji kuachilia ukombozi juu ya maisha ya kwenu. Yuko Bwana mahali hapa, yuko Yesu. Nataka niseme, nataka nione watu ambao wanahitaji kumpokea huyu Yesu abadilishe maisha ya kwao. Nataka nione watu ambao wanatamani huyu Yesu abadilishe maisha ya kwao. Anatamani Yesu atengeneze maisha ya kwake. Nyosha tu mkono wako hapo ulipo. Nyosha tu mkono wako, nyosha. Nyosha tu mkono wako na kuomba. Wewe ambaye uko mahali hapa, unatamani, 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 unatamani Yesu akae kwako. Unatamani Yesu atengeneze maisha yako kwa upya. Unatamani Yesu akutoe katika vile vifungo ambavyo vimekuwa juu yako kwa muda mrefu. Unatamani, nyosha tu mkono wako. Ipo neema ya Bwana inapita mahali hapa. Ipo nguvu ya Bwana. Nyosha tu mkono wako, nyosha. Nyosha. Unataka Yesu abadilishe maisha yako. Nyosha tu mkono wako. Unahitaji Yesu ainue maisha yako. Nyosha tu mkono wako, kwa sababu yuko Bwana ambaye anataka kutengeneza maisha kwako. Maisha ulioishi, umeishi maisha ya mateso, umeishi maisha ya shida, lakini kwa sababu Bwana yuko mahali hapa, Yesu atakuokoa. Yesu atakuokoa. Wewe ulionyosha mkono wako, ni neema ya Bwana. Ulionyosha mkono wako, nahitaji niombe na wewe, nahitaji niombe na wewe. Bwana, Bwana, maana umewajua, umewakusudia Yehova. Watu wako tazama Bwana, wamekunyoshia mikono, wamekunyoshia mikono Bwana. Wanahitaji Mungu kukuona wewe, wanahitaji kurudisha tumaini jipya, wanahitaji Bwana kuona mateso yakiondoka juu yao, wanahitaji kuona Bwana familia zao zikikomoka. Bwana, uwabariki, uwatazame hao Mungu waliokunyoshia mikono, waliokunyoshia mikono. Kanda rabasika rabashanda rabakaya. Wewe ulionyosha mkono wako, sogea tu hapa mbele, sogea tu hapa mbele. Iko neema ya Bwana, iko neema ya Bwana. Wewe ulionyosha mkono wako hapa, unahitaji Yesu akusaidie maisha yako. Pita tu hapa mbele, pita tu hapa mbele, kwa sababu Mungu yuko mahali hapa, Mungu yuko mahali hapa, anahitaji kutengeneza maisha kwako. Hakuna namna ambavyo unaweza ukaishi ukasalimika nje ya Yesu, lakini kwa sababu Yesu yupo, Yesu atakuponya. Wewe uliyenyosha mkono wako, hii sauti inazidi kukuita, sogea tu mahali hapa, kwa sababu nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana iko mahali hapa, inahitaji kuachilia ukombozi juu yako. Rapa sata rabashanda rabakaya rika rabashanda rabosika rabakaya rapa sata rabasika rabakanda rekeremo shanda rabakaya rama sata rabakaya.
Unawezekana upo mahali popote na unafikiria labda tunachokifanya ni utani. Naomba niseme na ninyi ndugu zangu wa mahali hapa, hatufanyi utani wala hatuna masiala na ajenda hii, ni ajenda ya ufalme. Ngoja nikwambie, wakati watu wanaleta zawadi, sio zawadi zote zitatangazwa, lakini nimewaambia ya kwamba tumeleta zawadi njema ya ufalme wa Mungu ambayo ukiipokea ni kwa ajili yako na maisha ya kwako. Ngoja nikwambie, kuna vitu vya dunia hii ambavyo unaweza ukavitumaini na havitakusaidia. Inawezekana uko hapo na unaona wewe ni Omba kwa sababu unaona kama una siku nyingi za kuishi, lakini siku sio za kwako, siku ni za Bwana. Mwenye siku anakuja, naye ndiye anayekuita uje hapa kwa ajili ya uzima wako. Na wengine mnajitahidi kujikaza, mnajua mmelogwa mpaka mnashindwa hata kuhema na mnajikaza, lakini tunaambia iko neema ya Bwana kwa ajili yenu mahali hapa. Popote ulipo unaweza ukakimbia mbele za Bwana. Kama ningekuwa ni wewe nisingekaa hata kwenye kiti, kwa sababu unajua saa ya wokovu wangu inakuja. Natamani watu muendelee kuja, maana neema ya Bwana iko hapa kwa ajili yenu. Natamani nione mkiendelea kuja mbele. Neema ya wokovu iko hapa kwa ajili yenu. Kaka zangu ambao mko pale, wanaowaambia sio wajinga, wala sio kwamba wao hawana akili. Inawezekana unajiona ni msomi au una pesa. Nataka nikwambie pesa pia tunazo, pia tumesoma, lakini hakuna ambaye hamhitaji Yesu kwa ajili ya maisha yake. Nakushauri wasikilize, kwa sababu anakusaidia wewe. Nafasi tunayo sasa, nafasi tunayo sasa, nafasi tunayo sasa. Natamani kuona watu wakiendelea kuja. Kuna watu ambao bado wapo, kuna watu ambao bado wapo huko na maisha yao ni ya shida kwa sababu hawajampokea Yesu. Neema ya Mungu iko hapa kwa ajili yenu. Neema ya Mungu iko hapa kwa ajili yenu. Natamani kuona watu wakiendelea kuja. Usijikaze, kwa sababu kujikaza kwako hakutakusaidia. Inawezekana unawaza kwamba leo nikiokoka, mume wangu atasema nini? Mke wangu atasema nini? Ndugu zangu watasema nini? Hawatakusaidia. Wokovu ni kwa ajili ya kwako. Wokovu sio wa kwako na mume wako. Kuna watu bado huko nyuma. Kuna watu bado hawajapiga hatua za imani. Neema ya Mungu iko hapa. Asante mnaoendelea kusogea. Piga hatua za imani, sogea mbele. Piga hatua ya imani, sogea mbele. Neema ya Bwana iko hapa kwa ajili yako. Unaona mapigo ya moyo yanakwenda mbio. Bwana anakutafuta wewe. Bwana anakutafuta wewe. Ameona shida yako. Ameona kutaabika kwako. Amekuja hapa kwa ajili yako. Amekuja hapa kwa ajili yako. Nataka nikuhakikishie mabadiliko yanayokwenda kutokea kwenye familia yako, kwenye maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Mpokee Yesu leo. Mpokee Yesu leo. Yuko hapa kwa ajili yako. Endelea kusogea, endelea kukimbia kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Nataka niseme na ninyi ambao mmekuja hapa mbele. Mungu wetu ni halisi na ameona tabu yenu na amekusudia kuwaokoa. Amekusudia kuyabadilisha maisha yenu. Inawezekana umetaabika kwa muda mrefu sana, umekosa tumaini. Leo ni siku ya wokovu wako. Mtazame Bwana yuko hapa. Mtazame Yesu yuko hapa. Mtazame Bwana yuko hapa. Ufunike macho yako kwa unyenyekevu kwa Bwana. Mungu yuko hapa na shida na mioyo ya watu wake. Kama uko hapa mbele, funika macho yako, inua mkono mmoja juu ili tuweze kuomba maombi haya ambayo yatakusaidia. Tunavuka sasa kwenda hatua nyingine. Nitatamani ufuatishe maombi haya kwa sauti kubwa. Piga kelele kwa Bwana ili akusikie. Usizuiliwe na jirani yako. Tunaita neema ya Mungu kwa ajili yako. Sema Bwana Yesu. Mko wengi sana, natamani niwasikie. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako. Ninakushukuru kwa neema yako ambayo leo umeiachilia kwa ajili yangu. Hakika Bwana, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi. Leo hii nimeamua kugeuka. Ee Yesu, ninatubu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Ninakuomba leo hii jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Amen. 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 Sasa tutakwenda kufanya maombi hapa kwa ajili yenu. Tutaenda kufanya maombi hapa kwa ajili yenu. Weka tumaini lako kwa Bwana. Mungu anakwenda kubadilisha maisha yako. Tutaenda kufanya maombi kwa ajili yenu. Natamani uwe na kiu ya kuona mabadiliko yanatokea ndani yako. Roho Mtakatifu atakuja kukugusa na ataleta mabadiliko ndani yako. Baba, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, asante kwa sababu neema yako iko hapa kwa ajili ya watoto wako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa uweza wako, asante kwa sababu ya
Asante Baba kwa uaminifu Chako. Asante kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba Bwana hakuna ambaye anakuja kwako isipokuwa
Maana umeachilia
katika damu ya Yesu Kristo.
Bwana Yesu, asante. Maana umeachilia neema hii kwa ajili ya watu wako hawa.
Tunakushukuru kwa ajili ya watu wako hawa Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya watu wako hawa Bwana. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba toba Bwana, tunaomba msamaha Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaiachilia damu yako, tunaiachilia damu yako, tunaiachilia damu yako, damu yako ya ukombozi, damu yako ya Pasaka, damu yako ya Pasaka, damu yako ya Pasaka. Kora baba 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 baba. Rapakorobosaka, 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 tunaomba e Bwana, damu yako yenye neema, damu yako yenye neema, damu yako yenye msamaha, nguvu za giza, nguvu za maadui, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Tunaachilia moto, tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu, wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Oh, Rabashaka, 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 Rabababababa, Mashaka Rabababababa, Mashaka Lagadagayagaba, Regadagayagadagadagaba,